Nini ulikimbia? Unasemaje kuhusu mashtaka? Ni kweli ulifanya?
Usingizi wa Kifo na Sam Owino. Karibuni. Najua wote mnaikumbuka ile simulizi niliyowahi kuisimulia iliyofanya vizuri sana, iliyoitwa Alisafiri na Maiti. Simulizi ya leo pia inaongelea tatizo la watu ambao huwa na shiba ya kuota na kufanya vitendo fulani ambavyo baadaye wanapoambiwa walivifanya wanakataa kabisa. Niliwahi kusema kwamba nilipokuwa shuleni nilikuwa na rafiki yangu aliyekuwa na shiba hii. Aliweza kuota, akaamka, akasolia mpaka dirishani, akasimama hapo kwa muda hata wa dakika 5, kisha akarudi kulala. Cha ajabu ni kwamba alikuwa amefumba macho, chumba kizima kinabaki kimya kabisa na sisi tunaogopa hata kumwamsha. Baada ya hapo anarudi kulala kama hakuna kilichotokea. Ikifika asubuhi tukimwambia alichokifanya, anakataa kabisa. Anasema yeye hawezi kufanya jambo kama hilo. Ukweli ni kwamba watu wenye tabia hizi wapo wengi sana, na wengine wamejikuta wakifanya vitu vya ajabu bila kukusudia. Simulizi ya leo ni kisa cha kushangaza na cha kutisha kidogo. Tukio hili ni miongoni mwa matukio ya kushangaza ambayo tutakuwa tunayaleta kila siku ya Alhamisi yakihusu watu wenye shida hizi. Ratiba ya siku ya Alhamisi itakuwa hivi: tutakuwa tunaongelea mada fulani au visa vinavyofanana vya watu wa aina fulani. Kila Alhamisi kitatoka kisa kimoja. Visa hivyo vikimalizika, tunahamia mada nyingine, lakini vyote vitakuwa vinafanana au kuendana kwa muktadha. Kwa mfano, tukiwa tunaongelea visa vya wizi wa mabenki, kama visa viko vinne, kila Alhamisi kitatoka kisa kimoja kimoja hadi vitakapomalizika. Kisha tunaingia kwenye visa vingine. Hata hivyo, kila simulizi ya Alhamisi itakuwa inajitosheleza. Haitakuwa na part 1 wala part 2. Simulizi inayofuata inaweza kufanana kimada na iliyopita, lakini itakuwa na mhusika tofauti na kisa tofauti kabisa. Siku ya Jumapili na Jumanne zitatoka simulizi zingine kabisa ambazo zitakuwa zinajitegemea bila kuhusiana na simulizi za Alhamisi. Asanteni sana. Kabla sijaendelea, nawakumbusha muweze kusubscribe, kulike na kucomment. Tunawashukuru sana kwa kuendelea kutupongeza pamoja na marekebisho mnayotupatia ambayo tunaendelea kuyafanyia kazi. Tuendelee. Giza nene lilikuwa limetawala ndani ya chumba hicho. Hakikuwa chumba cha kawaida. Kuta zake zilikuwa na harufu ya unyevunyevu. Ukimya uliotawala ulikatishwa tu na sauti za mbali za wadudu wa usiku na matone ya maji yaliyokuwa yakidondoka kutoka kwenye paipu iliyoboboka mahali fulani kusikojulikana. Hakukuwa na dirisha la kueleweka, isipokuwa kamwanga kadogo sana, kembamba kama uzi, kalikopita kwenye ufa wa ukuta wa juu kabisa, kakimulikua vumbi linalocheza hewani. Katika kona ya chumba hicho, wakiwa wameketi sakafuni, kulikuwa na vijana wawili. Mmoja aliegemea ukuta kwa uchovu, huku mwingine akiwa amemkazia macho mwenzake, akisubiri kwa hamu kusikia kile kilichomfikisha hapo. Unajua, kijana aliyekuwa ameegemea ukuta alianza kuongea, sauti yake ikiwa kavu, nzito na yenye mitetemo ya hofu iliyopitiliza. Jina lake aliitwa Amani. Macho yake yalikuwa mekundu, yakiashiria mtu ambaye hajapata usingizi kwa muda mrefu au anaogopa kulala. Huwezi amini kama niko hapa kwa sababu ya ndoto. Ndoto tu ndugu yangu. Mwenzake alisogea karibu kidogo, giza likimficha sura. Ndoto? Mtu hafungiwi huku gizani kwa sababu ya ndoto, Amani. Nipe mkasa kamili. Ilikuwaje? Amani alivuta pumzi ndefu, akafumba macho, kana kwamba anajaribu kuwepa picha fulani zinazomjia kichwani. Kisha akaanza kusimulia mkasa uliotokea miezi 3 iliyopita jijini Dar es Salaam. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Jua la Dar es Salaam lilikuwa limezama, kuacha joto la kimbuga likitawala mitaa ya Uswahilini. Amani, kijana mpambanaji, alikuwa akiishi katika chumba kimoja maeneo ya Manzese. Pamoja na mazingira ya Uswahilini, chumba chake kilikuwa cha kisasa kidogo kwa ndani. Alikuwa mfanyabiashara wa ice cream, biashara iliyomuingizia kipato kizuri kiasi cha kumiliki deep freezer kubwa ndani ya chumba chake aliyotumia kuhifadhia bidhaa zake. Lakini usiku huo ulikuwa wa kipekee. Amani alikuwa na mgeni mzito, mpenzi wake wa siri, Sabrina, binti wa meneja mkuu wa TANESCO kanda ya Dar es Salaam, alikuwa amefunga safari kuja kumtembelea. Mapenzi yao kilikuwa kama mbingu na ardhi. Sabrina alitoka Masaki kwenye viyoyozeki na ulinzi mkali.
Wakati Amani alikuwa mtoto wa mitaani anaitafuta riziki kwa jasho, lakini moyo haujagui. Baba ana shift ya usiku leo, hatarudi mpaka kesho saa 4 asubuhi. Sabrina alikuwa amemwambia Amani kwenye simu mapema siku hiyo, sauti yake ikiwa na msisimko wa kutoroka. Mama alifariki miaka mingi na walinzi wamezoea kumwona baba akitoka, nitakuja. Ilipofika saa 3 usiku, mlango wa chumba cha Amani uligongwa kwa ustaarabu. Amani alifungua na kumpokea Sabrina. Harufu ya perfume ya gharama iliingia na kupambana na harufu ya kawaida ya chumba cha Amani. Walikumbatiana kwa hisia nzito. Nje, sauti za walevi na muziki wa singeli zilisikika kwa mbali, lakini ndani ya chumba kile, dunia ilikuwa yao wawili. Walitumia muda mwingi kuongea, kucheka na kufurahia uwepo wa kila mmoja. Amani alimpenda sana Sabrina na Sabrina alionekana kupenda uhalisia wa maisha ya Amani, kitu ambacho alikikosa huko Masaki. Usiku ulivyozidi kusonga, walijikuta wamechoka. Inabidi niamke saa 11 alfajiri ili niwahi kurudi kabla baba hajarudi, Sabrina alinong'ona huku akilala kifuani kwa Amani. Usijali, nitakuamsha, Amani alimjibu akimvuta shuka gubigubi. Giza lilitawala chumbani. Sauti pekee iliyosikika ilikuwa ni mlio wa chini wa deep freezer iliyokuwa ikiguruma kona ya chumba, ikipooza ice cream zilizokuwa tayari kwa biashara ya kesho. Amani alijaribu kupambana na usingizi ili asimpitiwe, lakini uchovu wa kazi ya kutwa nzima ulimzidi nguvu. Ndipo tatizo lake la siri lilipoanza. Amani hakuwa kijana wa kawaida usiku. Alikuwa na tatizo la parasomnia, ugonjwa wa kutembea na kufanya vitu akiwa usingizini na wakati mwingine kuota ndoto zinazoonekana kama kweli, night terrors. Katika ulimwengu wa ndoto, Amani alijikuta amesimama katikati ya chumba chake. Lakini chumba hakikuwa kama alivyokiacha. Kuta zilionekana kurefuka na giza lilikuwa na rangi nyekundu. Ghafla aliona kivuli kwenye kona ya chumba. Alipokaza macho, alimuona Sabrina. Lakini huyu hakuwa Sabrina mpenzi wake. Sabrina wa kwenye ndoto alikuwa amesimama wima, macho yake yakimulika kama taa za gari na mdomo wake ukiwa umepanuka kwa tabasamu la kutisha. Mkononi mwake alikuwa ameshikilia kisu kikali, kisu ambacho Amani alikitumia kukatia matunda. Kwa nini unataka kuniua? Amani aliuliza katika ndoto yake, sauti yake ikikwama. Kiumbe hicho kilichofanana na Sabrina hakikujibu. Badala yake kiliruka kwa kasi ya ajabu kumvamia Amani, kisu kililenga kooni mwake. Hofu ilimuingia Amani. Ilikuwa hofu halisi. Katika akili yake hakuwa anaota, alikuwa anapambana na muuaji. Alijilinda kwa mikono yake, akihisi makali ya kisu yakimparuza. Kufa, kufa wewe shetani, Amani alipiga kelele katika ndoto yake, akitumia nguvu zake zote kupambana na kile kiumbe. Alifanikiwa kupokonya kile kisu katika purukushani hiyo nzito. Kiumbe kile kiliendelea kumkaba, kucha zake zikimuingia shingoni. Kwa silika ya kujihami, alirusha kile kisu kwa nguvu kumlenga adui yake. Alihisi kisu kikiingia kwenye nyama na damu ya moto ikimrushia usoni. Kishindo kikuu kilianguka sakafuni. Duu! Kimya kikatandaa ghafla katika ulimwengu wa ndoto. Kiumbe kile kililala chini, hakikutisika tena. Amani, akiwa bado anapumua kwa kasi ndani ya usingizi mzito, alihisi ameshinda vita. Amani alisimama akitetemeka, akimtazama adui yake aliyelala chini. Hakujua ni nini kimetokea, akili yake ilikuwa imelogwana na usingizi mzito. Taratibu, giza la usingizi lilimchukua tena. Hakuamka, hakuzinduka. Alianguka kitandani akiwa choka hoi kutokana na vita hiyo na kupotelea kwenye usingizi, akiamini ilikuwa ni ndoto tu mbaya imeyopita. Chumba kilirejea katika utulivu. Mlio wa deep freezer uliendelea kuvuma kwa utulivu. Kana kwamba hakuna kitu cha kutisha kilichotoka kutokea. Amani alinyamaza kusimulia, akimeza mate kwa tabu ndani ya kile chumba cha giza alichokuwemo sasa na rafiki yake. Nilipoamka asubuhi, Amani alinong'ona, sauti yake ikivunjika. Nilidhani bado niko kwenye ndoto, lakini mambo niliyokuta chumbani yalinichanganya kuliko kifo chenyewe. Jua la utosi lilianza kupenya kwenye nondo za dirisha dogo la chumba cha Amani, likichora mistari ya vumbi iliyokuwa ikicheza hewani. Amani aligeuka upande wa pili wa kitanda, mkono wake ukapapasa nafasi iliyokuwa wazi. Ubaridi. Kwa kasi ya ajabu, alikurupuka kutoka usingizini, mapigo ya moyo wake yakimwenda mbio. Macho yake yalikimbia haraka kutazama saa ya ukutani. Ilikuwa ni saa 4:30 asubuhi. Mungu wangu, Sabrina, Amani alitamka kwa sauti, akitarajia kusikia jibu. Kimya.
Aliruka kutoka kitandani na kuangaza chumba kizima. Hakukuwa na mtu. Kitanda kilikuwa kimetandukwa upande mmoja, ishara kwamba mtu alilala hapo, lakini Sabrina hakuwepo. Amani alichanganyikiwa. Makubaliano yao yalikuwa amke saa 11 alfajiri ili awahi kurudi nyumbani kabla baba yake hajarudi kutoka kazini. Iweje sasa ni saa 4 na Sabrina hayupo na hakumwamsha? Amani alikimbilia mlangoni ili atoke nje kumwangalia labda yuko uani. Hapo ndipo alipokutana na kitendawili cha kwanza kilichomfanya asisimke mwili. Mlango ulikuwa umefungwa. Sio tu kufungwa, bali ulikuwa umewekewa komeo kwa ndani. Amani alishika lile komeo la chuma akilitazama kwa mshangao. Funguo zake zilikuwa pale pale juu ya meza ndogo iliyo karibu na mlango. Akili yake ilianza kupiga mahesabu yasiyoleta jibu. Kama Sabrina ameondoka, ametokaje? Alijiuliza kwa sauti. Alijua fika kwamba dirisha lake lilikuwa na nondo ndogo ndogo ambazo hata mtoto mdogo asingeweza kupita. Mlango ndiyo njia pekee. Lakini kama Sabrina alitoka, nani alirudishia komeo kwa ndani? Je, yeye Amani aliamka, akamfungulia, kisha akafunga na kurudi kulala bila kukumbuka? Hilo lilionekana kuwa jibu pekee la karibu, ingawa hakuwa na kumbukumbu hata chembe ya tukio hilo. Hali ya hewa ndani ya chumba hicho ilikuwa nzito. Amani alihisi kuna kitu hakiko sawa, lakini hakujua ni nini. Alipoanza kutembea kuzunguka chumba, aligundua kitu kingine cha ajabu. Harufu. Kulikuwa na harufu kali ya usafi, mchanganyiko wa sabuni ya unga na dawa ya kuua wadudu. Amani aliangalia sakafu. Ilikuwa inang'aa. Sakafu ya salamiki iliyosuguliwa ilionekana kama imedekiwa muda mfupi uliopita. Ilikuwa safi kiasi cha kushangaza, hakukuwa na hata unyayo mmoja wa vumbi. Nani amedeki hapa? Amani alizidi kujiuliza, hofu ikianza kumnyemelea. Akatupa macho kwenye sinki dogo lililokuwa pembeni mwa chumba, sehemu aliyokuwa akiweka vyombo. Sahani mbili walizolia chakula usiku na glasi mbili zilikuwa bado chafu, zimejaa mabaki ya chakula na zimekauka. Kitendawili kilizidi kuwa kigumu. Akili ya kawaida inasema kama mtu ameamua kufanya usafi, kwa nini adeki sakafu kwa umakini mkubwa kiasi hicho, lakini aache vyombo vichafu vinavyonuka? Sabrina hakuwa binti wa kufanya kazi nusu nusu, na Amani mwenyewe hakuwa mtu wa kudeki usiku wa manane. Alizidi kukagua chumba kwa umakini. Kwenye kona ya kitanda chini kidogo, aliona kitu chekundu. Aliinama na kuokota. Ilikuwa ni chupi ya Sabrina. Moyo wa Amani ulilipuka kwa hofu. Binti ameondoka na kuacha nguo yake ya ndani. Hii haikuwa kawaida. Hata kama alikuwa na haraka kiasi gani, hasingeweza kuacha kitu cha siri kama hicho. Amani alichukua simu yake kwa haraka, vidole vyake vikitetemeka huku akitafuta namba ya Sabrina iliyosaviwa kama fundi umeme ili kuficha siri. Simu iliita. Tit, tit, haikupatikana. Alijaribu tena. Simu unayoipiga haipatikani kwa sasa. Hofu ilianza kugeuka kuwa kichefuchefu. Tumbo lilianza kunguruma kwa njaa na kiu. Mdomo ulikuwa mkavu sana. Hali ya joto la Dar es Salaam ilizidi kupanda na chumba kile kilikuwa na joto la kuudhi licha ya usafi wake wa ajabu. Lazima nitakuwa nilimfungulia usiku, Amani alijisemea kwa sauti ya kujiliwaza, akijaribu kupuuza zile alama za ajabu. Ndiyo, nitakuwa nilimfungulia, nikalala, naye akafunga mlango kwa nje. Hapana, funguo zipo ndani. Akapiga tena hesabu. Basi atakuwa alitoka na funguo zake za ziada? Hapana, hakuwa nazo. Kichwa kilimuuma. Aliamua kuacha kufikiria. Labda Sabrina alipata dharura, akapata njia ya kutoka ambayo Amani haioni kwa sasa. Muhimu ni kwamba ameondoka salama. Lakini kadiri muda ulivyozidi kwenda na jua la saa 7 mchana lilipochoma bati la nyumba, utulivu wa Amani ulianza kutoweka. Simu ya Sabrina haikupatikana. Na sasa simu nyingine ilianza kuingia kwenye simu ya Amani. Jina lililosomeka kwenye kioo cha simu lilimfanya Amani apagwe na baridi, licha ya joto la Dar es Salaam. Mpigaji alikuwa Baba Sabrina. Simu iliita kwa muda mrefu, ikidai kupokelewa. Amani aliitazama simu hiyo kama vile ni bomu linalotaka kulipuka. Je, apokee? Aseme nini? Kwamba binti yake alikuja kulala kwake na asubuhi ametoweka kimiujiza katika chumba kilichofungwa? Amani alisitisha simulizi yake. Machozi yalibubujika, yakimwagika kwenye mashavu yake ambayo hayakuona jua kwa muda mrefu. Rafiki yangu, Amani alimwambia yule mfungwa mwenzake gizani, "Kosa langu kubwa halikuwa kumpenda Sabrina. Kosa langu lilikuwa kunywa ile juisi na kuamini kuwa ule usafi wa chumba ulikuwa wa kawaida. Nilikuwa nimekaa juu ya bomu na nilikuwa nalichezea." Simu iliita na kuita na kuita. Mlio ule wa simu ulikuwa kama kengele ya kifo masikioni mwa Amani. Jina Baba Sabrina liliendelea kumulika kwenye kioo cha simu, likimtaka atoe majibu ambayo hakuwa nayo. Amani aliitazama simu ile huku mikono yake ikitetemeka, jasho jembamba likimtoka kwa pani. Hakupokea. Hakuweza kupokea. Simu ilikata na ujumbe mfupi ukaingia. Mwanangu yuko wapi? Mbona hapatikani? Amani alihisi dunia inamwelemea. Alizima simu. Kitendo kile cha kuzima simu kilikuwa ni kosa la kwanza la kiufundi, kosa ambalo lingemfanya aonekane kama mhalifu anayepoteza ushahidi. Siku iliyofuata ilikuwa ya moto. Taarifa za kupotea kwa Sabrina zilianza kusambaa. Baba yake, meneja mkubwa na mtu mwenye connection nzito serikalini, hakuchelewa. Alitumia rasilimali zake zote. Kufuatilia mawasiliano ya simu ya binti yake kulionyesha mnara wa mwisho kusoma ulikuwa maeneo ya Manzese, na namba ya mwisho kuongea nayo ilikuwa ya Amani. Saa 8 mchana, gari la polisi, Land Rover Defender la rangi ya bluu iliyokolea, lilisimama mbele ya nyumba aliyopanga Amani. Askari watatu wenye nyuso zisizo na tabasamu na bunduki begani walishuka. "Wewe ndiye Amani?" Afisa mmoja mwenye cheo na kitambi kidogo cha umwamba alimuuliza. Ndiyo, ndiyo afande," Amani alijibu kwa kigugumizi. "Tunakuhitaji kituoni, panda garini." Majirani walijitokeza milangoni na madirishani, walinong'ona, walimnyoshea kidole. Amani, kijana mpole, mfanyabiashara wa ice cream, leo anapakiwa kwenye gari la polisi kama jambazi sugu. Alipandishwa nyuma ya gari na safari ya kuelekea kituo cha polisi cha Mabatini ikaanza. Kituoni, hali ilikuwa ya kutishia zaidi. Amani aliingizwa kwenye chumba cha mahojiano. Meza moja ya chama, viti viwili na taa inayomulika usoni. Mpelelezi mkuu alimkazia macho. "Amani, hatuko hapa kucheza." Mpelelezi aligonga meza. "Binti wa mtu yuko wapi? Simu yake ilisomeka kwako usiku wa kuamkia jana, na wewe ndiye mtu wa mwisho kuwasiliana naye." Amani alijaribu kueleza ukweli wake, ukweli ambao hata yeye ulikuwa unamtatiza. "Afande, ni kweli alikuja, tulilala wote, lakini nilipoamka asubuhi hakuwepo. Mlango ulikuwa umefungwa kwa komeo la ndani, sijui alitokaje." Polisi walicheka, kicheko cha dharau. "Unataka kutuambia binti aliyenona kama yule alipita kwenye tundu la ufunguo au alipaa?" Mpelelezi alifoka. "Kijana, huna pa kutokea. Tupeleke nyumbani kwako sasa hivi." Msafara ulirudi nyumbani kwa Amani. Safari hii umati ulikuwa mkubwa zaidi. Baba yake Sabrina naye alikuwepo, akiwa amevaa suti lakini tai ikiwa imelegezwa, machozi yakiwa yanamlengalenga. Alimwangalia Amani kwa jicho la kutaka kummeza mzima mzima. Polisi waliingia chumbani kwa Amani. Walipekua kila kona, walifungua kabati la nguo, walinyanyua godoro, walichungulia mvunguni. Amani alisimama mlangoni, moyo ukimdunda kwa nguvu kiasi kwamba alihisi utasikika nje. Jicho la askari mmoja lilitua kwenye sakafu. "Hiki chumba mbona kisafi sana?" Askari alihoji. "Kijana anaishi peke yake uswahilini, lakini sakafu imedekiwa utafikiri hospitali. Harufu ya Jik bado inasikika." Amani alimeza mate. Hakuwa na jibu. Hakujua ni nani alideki. Kisha askari mwingine alisogelea lile deep freezer. Moyo wa Amani ulisimama. Alikumbuka ile juisi aliyokunywa. Alikumbuka jinsi vitu vilivyokuwa vimevurugika ndani. Askari aliinua mfuniko wa freezer. Kwa! Mvuke mweupe wa baridi ulitoka nje. Askari alichungulia ndani. Aliona paketi nyingi za ice cream za rangi mbalimbali, chocolate, strawberry, vanilla. Aliona paketi za juisi za kugandisha. Alitumia rungu lake kusogeza sogeza paketi kadhaa za juu. "Hamna kitu humu, ni biashara tu," askari alifunga mfuniko. Pap! Amani alishusha pumzi ambayo hakujua alikuwa ameibana. Wiki 2 zilipita Amani akiwa mahabusu, rumande. Kesi ilikuwa nzito, lakini ilikosa ushahidi wa mwili, corpus delicti. Hakuna maiti, hakuna kesi ya mauaji bado. Ilikuwa kesi ya kuteka au kupotea kwa mtu.
Ndugu wa Amani, dada yake aitwaye Neema na mjomba wake walikuja kumtolea dhamana. Walikaa na mkuu wa kituo na kutoa siri ambayo Amani hupenda kuificha. Mwanetu ana tatizo la sleepwalking, kutembea usingizini, mjomba alieleza kwa masikitiko. Tangu utotoni huwa anaota ndoto za kutisha na anaweza kufanya vitu vya ajabu. Kuna siku aliamka akakuta amepika chai na kuiweka mezani huku akiwa amelala. Anaweza kuwa alimfungulia mlango binti huyo akaondoka na yeye akasahau. Polisi walisikiliza. Hii ilikuwa alibi au utetezi dhaifu, lakini iliwapa mashaka. Kwa kuwa hawakuwa na ushahidi wa kumweka ndani moja kwa moja, walimpa dhamana kwa masharti magumu. Anatakiwa kuripoti kituoni kila siku na asitoke nje ya mkoa. Amani aliachiwa huru. Alirudi nyumbani akiwa amechoka, amekonda na mwenye mawazo tele. Usiku ule wa kwanza baada ya kutoka mahabusu, walipokuwa wameketi sebuleni kwa mjomba wake, hakuweza kurudi kwake siku hiyo. Dada yake Neema alimtazama kwa jicho la huruma lakini lenye shaka. Amani, Neema alimuita kwa sauti ya chini. Tunakujua, tunajua unachofanya ukilala. Tunajua wakati mwingine huwa unakuwa na nguvu za ajabu usiku. Una uhakika? Una uhakika 100% hukugombana naye? Swali hilo lilimpiga Amani kama nyundo. Dada, mimi sikumbuki, niliota tu. Uliota nini? Niliota anataka kuniua, nikapambana naye, nilimchoma kisu. Chumba kilipata kimya cha kutisha. Neema na mjomba walitazamana. Amani, mjomba alisema kwa uzito, kama uliota umemchoma kisu na binti haonekani na chumba kilikuwa safi asubuhi, je, inawezekana uliifanya ndoto hiyo kuwa kweli?
Amani alikataa. Alitikisa kichwa kwa nguvu kukataa uhalisia huo. Hapana, hapana, mimi siwezi kuua. Na kama ningeua, mwili ungekuwa wapi? Polisi wamepekua kila mahali, wamepekua hadi kwenye friza yangu. Basi nenda kapumzike, mjomba alimaliza mazungumzo. Lakini Amani hakuweza kupumzika. Maneno ya mjomba wake yalijirudia kichwani mwake. Mwili ungekuwa wapi? Amani alijua anahitaji kuanza maisha upya. Alihitaji pesa ili aendeshe kesi hii. Alihitaji kurudi kwenye biashara yake. Kesho yake asubuhi, aliamua kurudi chumbani kwake. Alihitaji kuisafisha deep freezer yake ambayo ilikaa bila umeme kwa muda mrefu kidogo wakati yuko mahabusu. Ingawa umeme haukukatika sana, hivyo barafu haikuyeyuka yote. Alipofika chumbani, alifunga mlango. Alivuta pumzi ndefu na kuelekea kwenye freezer. Alidhamiria kutoa kila kitu au uchafu wowote kama upo na kuanza upya. Hakujua kuwa alikuwa anaenda kufunua ukurasa wa kutisha zaidi wa maisha yake. Huko gerezani, Amani alimshika mkono yule mfungwa mwenzake gizani. Mkono wa Amani ulikuwa wa baridi kama ile freezer. Ukimya wa chumba kile ulikuwa mzito kuliko ule wa kaburini. Amani alisimama mbele ya deep freezer yake, akilitazama kama sanduku la hazina au jeneza la siri. Harufu ya dawa za usafi bado ilikuwa ikisikika kwa mbali, ikichanganyika na harufu ya ubaridi wa barafu. Alivuta pumzi ndefu, akijaribu kuondoa mawazo mabaya yaliyopandikizwa na maneno ya mjomba wake. Ni mawazo tu, alijisemea. Humu kuna biashara, kuna pesa za kuanzia maisha mapya. Aliinua mfuniko wa freezer. Wap! Mvuke mweupe ulitoka kwa wingi ukimfunika usoni. Amani alianza kazi. Alianza kutoa ndoo ndogo za ice cream zilizokuwa zimesalia. Ndoo ya vanila, ndoo ya chocolate, paketi za urojo. Alizitoa na kuziweka pembeni mwa sakafu. Kazi hiyo ilimfanya ajisikie vizuri kidogo, akili yake ikirudi kwenye utaratibu wa biashara. Lakini kadiri alivyozidi kwenda chini, ndivyo alivyozidi kuhisi uzito kifuani. Barafu ya chini ilikuwa imegandana sana. Kulikuwa na bonge kubwa la barafu katikati ambalo lilionekana kama limefunika mzigo fulani mkubwa ulioviringishwa kwenye mfuko mweupe wa nailoni, ule mkubwa wa kuhifadhia taka ngumu. Moyo wa Amani uliruka pigo. Hii ni nini? Alijiuliza, mikono yake ikianza kutetemeka. Hakumbuki kuweka mzigo kama huo. Labda ni nyama, lakini yeye hauzi nyama. Alichukua kisu kikubwa cha jikoni, akaanza kukongoroa ile barafu pembeni ya ule mfuko. Krrr, krrr, krrr.
Sauti ya chuma ikikwangua barafu ilisikika kwa kero masikioni mwake. Alifanikiwa kuuvuta ule mfuko mweupe. Ulikuwa mzito sana, mzito kuliko nyama ya ng'ombe. Kwa nguvu zake zote, aliuvuta kwa nguvu ili augeuze. Mfuko ulichanika. Kilichotoka ndani hakikuwa nyama ya ng'ombe wala baki za ice cream. Kwanza kilionekana kiganja. Kiganja cha binadamu kilichokunjwa ngumi kikiwa na rangi ya bluu iliyopauka karibu na givu. Nuka zake zilikuwa na rangi ya zambarau iliyokolea. Kwenye kidole cha pili kulikuwa na pete ndogo ya dhahabu yenye keto chekundu. Amani ilitambua pete hiyo. Alimnunulia Sabrina siku ya kuzaliwa kwake. Hapana, hapana. Amani alirudi nyuma akijikwama na kuanguka sakafuni. Macho yake yalitoka pima, mdomo ukawazi, lakini sauti haikutoka. Aliendelea kutazama kile kilema cha barafu. Mfuko ulipochanika zaidi, uliweka wazi bega na kisha sehemu ya kifua. Kilichommaliza nguvu Amani ni kuona majeraha. Kifuani mwa Sabrina palikuwa na vidonda vitatu vikubwa vilio wazi, lakini damu haikutoka kwa sababu ilikuwa imeganda. Vidonda hivyo vilikuwa mahali pale pale ambapo Amani alimchoma yule shetani kwenye ndoto yake. Ukweli ulimpasua kama radi. Hakupambana na shetani, alipambana na Sabrina. Sabrina! Kelele ya Amani ilikuwa ya uchungu, hofu na majuto yasiyoelezeka. Ilikuwa kelele iliyotikisa bati la nyumba na kupenya kwenye kuta za majirani. Ilikuwa kelele ya mtu aliyeona kuzimu.
Hajawahi kupiga kelele kama hiyo maishani mwake. Majirani ambao walikuwa tayari wanamtilia shaka tangu aliporudi hawakusubiri. Walisikia kishindo cha mtu kuanguka na yowe la kufa mtu. Jamani, Amani anajiua huko! Sauti ya mama mmoja ilisikika nje. Vunjeni mlango! Sauti za wanaume ziliamuru. Amani alikuwa bado amekaa chini, akitazama ule mwili ulioganda nusu ndani ya friza, machozi yakimtiririka bila kikomo. Akili yake ilikuwa imemruka. Alikuwa anaona picha za usiku ule zikirudi kwa kasi kichwani mwake, si kama ndoto tena, bali kama kumbukumbu zilizofichwa. Alijiona akishuka kitandani akiwa amelala, akichukua kisu, akipambana na adui na kisha akimfunga kamba, akimuingiza kwenye friza na kuanza kudeki damu sakafuni kwa umakini wa hali ya juu. Pap! Mlango wa chumba chake ulipigwa teke na kufunguka. Majirani watatu waliingia kwa kasi, wakiwa na marungu na mawe, wakidhani Amani anajinyonga au anavamiwa. Waliganda. Macho yao yalitoka kwa Amani aliyekuwa sakafuni na kutua kwenye lile deep freezer lililo wazi. Mwili wa Sabrina ukiwa umejikunja na kuganda, uliwatolea macho yasiyo na uhai. Mungu wangu! Jirani mmoja alipiga yowe na kukimbia nje kutapika. Mwingine alisimama akitetemeka. Amani, umefanya nini? Dunia ilisimama. Dakika chache baadaye, ving'ora vya polisi vilisikika. Polisi wa kituo cha Mabatini walifika kwa kasi ya ajabu, kana kwamba walikuwa wakimsubiri afanye kosa. Walipoingia na silaha zao, hawakuhitaji maelezo. Ushahidi ulikuwa wazi. Corpus delicti imepatikana. Nyanyua mikono juu, lala chini, lala chini. Amri zilitolewa kwa ukali. Amani hakubisha. Alilala chini, shavu lake likigusa sakafu ya baridi ambayo yeye mwenyewe kwa kutumia mwili wake wa usiku alikuwa ameisafisha kikamilifu kuficha ushahidi. Pingu zilifungwa mikononi mwake kwa nguvu. Mpelelezi yule yule aliyemhoji mara ya kwanza aliingia, akavaa gloves na kuchungulia ndani ya freezer. Alitikisa kichwa kama sikitiko. Tulijua tu, mpelelezi alisema kwa dharau. Wauaji wote hujifanya wajanja, lakini mwisho wa siku maiti hainyamazi. Ulimficha kwenye barafu ukijua atapotea. Amani alinyanyuliwa juu. Machozi yalikuwa yamemkauka sasa. Alibaki na mshtuko. Alimtazama yule mpelelezi kwa macho ya mtu aliyechanganyikiwa. Afande, Amani aliongea kwa sauti ya chini. Sikumficha ili apotee. Nilimficha ili asiharibike. Sikujua. Maneno hayo yaliwafanya polisi watazamane. Yalikuwa maneno ya kichaa au maneno ya mtu aliye na tatizo kubwa la akili? Nje ya nyumba, umati ulikuwa umejaa. Baba Sabrina alifika muda mfupi baadaye. Alipoona mwili wa mwanaye ukitolewa kwenye friza ukiwa umeganda kama samaki, alianguka chini na kupoteza fahamu. Amani alipitishwa katikati ya umati uliokuwa na hasira, akizomewa, akipigwa mateke ya hapa na pale kabla ya kutupwa ndani ya gari la polisi. Safari ya kuelekea gerezani haikuwa ya kawaida.
Amani hakuwa anawaza kuhusu kifungo, alikuwa anawaza jinsi akili yake ilivyomgeuka. Alikuwa anawaza kuhusu mtu wa akili anayeishi ndani yake, mtu ambaye anaweza kuua, kufanya usafi, kuficha mwili na kisha akimsahaulisha kila kitu asubuhi.
Mahakamani, wiki 3 baadaye, wakili wa Amani alisimama mbele ya jaji mkuu huku ukumbi ukiwa umetulia tuli. Familia ya Sabrina ilikuwa upande mmoja, macho yao yakiwa yamevimba kwa kulia, huku baba Sabrina akimtazama Amani kwa chuki ambayo haielezeki kwa maneno. Mheshimiwa Jaji, daktari bingwa wa akili alitoa ushahidi wake. Mshtakiwa Amani anasumbuliwa na tatizo adimu na hatari sana la REM Sleep Behavior Disorder, RBD, likiambatana na Nocturnal Homicide Pattern. Kwa lugha nyepesi, ubongo wake unashindwa kuzima misuli wakati wa kuota. Anapoingia kwenye usingizi mzito, yeye haoti tu, bali anaishi ile ndoto. Daktari aliendelea. Uchunguzi wetu wa eneo la tukio, Crime Scene Reconstruction, unaonyesha kuwa usiku ule Amani aliota anashambuliwa. Alipambana kujihami, alimchoma binti huyo akiamini anaua shetani. Baada ya tukio, sehemu nyingine ya ubongo wake inayohusika na usafi na mpangilio, OCD tendencies, iliamka. Akiwa bado amelala, alisafisha damu, akaufunga mwili vizuri ili usioze na kuuhifadhi sehemu baridi. Hiki hakikuwa kitendo cha uhalifu wa kupangwa, bali ilikuwa ni mwili kutenda kazi bila ridhaa ya akili. Ukumbi ulizizima. Ilikuwa vigumu kuamini. Mtu anaweza kuua, kudeki, kuficha mwili na asubuhi akaamka na kwenda kunywa juisi juu ya maiti hiyo bila kujua. Hukumu ilitoka. Amani hakuonekana na hatia ya mauaji ya kukusudia, murder, bali alihesabika kama mtu mwenye matatizo ya akili ambaye ni hatari kwa jamii. Hakuhukumiwa kunyongwa, lakini alihukumiwa kifungo cha maisha katika gereza maalum la wenye matatizo ya akili au mpaka pale madaktari watakapojiridhisha kuwa amepona, kitu ambacho kilionekana kutowezekana. Tunarudi present time, ndani ya kile chumba cha giza gerezani. Amani alimaliza simulizi yake kwa kushusha pumzi ndefu. Giza la chumba hicho lilionekana kuwa zito zaidi sasa. Yule mfungwa mwenzake ambaye muda wote alikuwa akimsikiliza kwa makini, sasa alikuwa amebana ukutani, mwili wake ukitetemeka. Mfungwa huyo, kijana mdogo aliyeitwa Juma, alikuwa ameingizwa kwenye selo hiyo siku hiyo hiyo jioni kwa kosa la wizi wa simu. Alijiona ana bahati mbaya kukamatwa, lakini sasa aligundua kuwa bahati mbaya yake ilikuwa kubwa zaidi kuliko alivyodhani. Alikuwa amefungiwa chumba kimoja, kitanda kimoja na muuaji anayeua akiwa usingizini. Kwa hiyo unataka kusema ukilala sasa hivi unaweza kuniua na mimi? Amani alicheka kidogo, kicheko kikavu kisicho na furaha. Siwezi kujua Juma. Siwezi kujua nitaota nini. Labda nitaota napambana na joka au nitaota nakata kuni. Na wewe ndiye utakuwa hilo joka au huo mti. Juma aliruka kutoka alipokaa na kukimbilia mlangoni mwa selo. Alianza kugonga nondo za chuma kwa nguvu. Afande, afande, nitoeni hapa, nitoeni humu ndani jamani, huyu mtu ni muuaji. Kelele za Juma zilimezwa na usiku wa gereza. Hakuna askari aliyekuja. Magereza ya aina hii yamezoea kelele za vichaa na wahalifu usiku kucha. Hakuna anayejali. Amani alibaki amekaa kitandani, akimwangalia Juma anavyohangaika. Taratibu, Amani aliingiza mkono mfukoni mwa suruali yake ya jela. Alitoa kichupa kidogo cha dawa. Ndani yake kulikuwa na vidonge viwili vya mwisho vya rangi ya bluu. Usiwe na wasiwasi Juma, Amani alisema kwa sauti ya chini. Ninazo dawa zangu. Hizi dawa zinaitwa deep suppressors, zinafanya nilale kama gogo. Nikizimeza, sioti, sitikisiki, wala siwezi kuamka hata ukipiga ngoma sikioni mwangu. Hizi ndizo zinazokulinda wewe na mimi nisifanye dhambi nyingine. Juma aliacha kupiga kelele, akageuka kumtazama Amani. Macho yake yalitua kwenye vile vidonge. Basi meza, meza sasa hivi kaka Amani, meza ulale. Amani aliitazama ile dawa mkononi mwake. Uso wake ulibadilika. Alionekana mwenye huzuni ghafla. Tatizo ni kwamba, Amani aliongea kwa unyonge,
Daktari wa gereza aliniambia hizi dawa zina madhara, zinaua ini taratibu. Kila nikizimeza nasikia maumivu makali tumboni. Leo nilitamani nipumzishe mwili wangu. Nilitamani nisizimeze ili maumivu yapungue.
Moyo wa Juma ulisimama, jasho jembamba lilimtiririka. Hapana, hapana Amani, usifanye hivyo. Meza, nakusihi meza. Amani alimwangalia Juma kisha akatabasamu, tabasamu ambalo halikufika machoni. Unajua Juma, nimechoka sana leo. Naanza kusikia macho yanakuwa mazito. Naanza kuona vivuli vinacheza ukutani. Amani aliweka vidonge vile pembeni ya kitanda badala ya kuvimeza mdomoni. Amani, unafanya nini? Juma alipiga yowe akijaribu kujibana kwenye kona ya mbali zaidi ya chumba. Nataka kujaribu, Amani alinong'ona, sauti yake ikianza kubadilika, ikawa nzito na ya kukwaruza. Macho yake yalianza kurembua kwa usingizi. Nataka kujaribu kuona kama naweza kulala bila dawa, na nikishindwa basi nitajua asubuhi. Amani alijilaza kitandani. Sekunde chache tu, ngurumo ya kukoroma ilianza kusikika. Juma alibaki amesimama gizani, macho yakiwa yamekodoka, akimtazama Amani. Moyo wake ulikuwa unapiga kama ngoma. Ghafla mkono wa Amani ulishtuka, mguu wake ukapiga teke hewani. Amani alianza kuongea akiwa usingizini, sauti ile ile ya kutisha ambayo aliitumia kuelezea ndoto zake. Usimwache, mkamate, yuko hapo kona, muue. Juma aliona Amani akianza kunyanyuka taratibu kutoka kitandani, macho yake yakiwa yamefumba, lakini mwili wake ukiwa na nguvu za ajabu. Amani alisimama wima, akageuka kuelekea kona aliyojibanza Juma. Ingawa macho ya Amani yalikuwa yamefumba, Juma alihisi anatazamwa. Wewe! Amani alinong'ona usingizini, akisogeza mkono wake mbele kana kwamba kashika kisu, ingawa hakuwa nacho. Wewe ndiye yule shetani! Juma alipiga kelele ya mwisho ambayo ilisikika mpaka nje ya lango kuu la gereza, lakini hakuna aliyekuja. Ndani ya chumba kile cha giza, mchezo wa paka na panya ulikuwa umeanza upya. Tofauti ni kwamba safari hii panya alikuwa amefungiwa ndani ya mtego pamoja na paka, na Amani alikuwa akitekeleza hukumu yake ya asili. Usingizi wake haukuwa mapumziko, ulikuwa ni usingizi wa kifo.
Subscribe ya Sam Owino Simulizi.